Sikilizeni. Mbona hamfuati taratibu kwa pande hii?
Chunga, alafu funga roho domo lako chafu. Unanifahamu mimi ni nani? Na unajua hapa nimekuja kwa nani? Tumia akili, alafu sitaki mazoea ya kijinga.
We mama, hakuna mtu yeyote kubeba begi hapa. Ha? Sikilisha nikwambie, usitake kazi yangu kunitilia mchanga. Mimi hapa maaskari wenzangu wote wamepewa nyota, mimi iko mepewa mweshi. Eh?
Wewe wakugawia mwezi, nyota, kwa kipaji kipi? Kwa kazi ipi? Uelewa wenyewe huna. Tunaenda wazimu wewe.
Wala wale mapendi popote dominate baby.
Wewe usinitafutie kesi wewe.
Mama,
Shindano usitafutie kesi.
Kombo, hem, subiri kwanza. Huyu hapa ni mama yangu. Kwa hiyo naomba uachane naye. Nenda kaendelee na shughuli zako.
Haya. Shikamoo mama.
Bora. Yaani huyu hakufai kabisa kufanya kazi kwenye nyumba yako. Umeweka mtu gani huyu? Ana afya, dhaifu. Akiongea kama amemendwa.
Mapiano.
Upepo ukimpuliza tu anapeperuka mwenyewe anaanguka huko. Simutaki. Pale getini simutaki. Kazi huna. Hutaki kufanya kazi katika hii nyumba.
Wewe huwezi kunitisha mimi kwa maisha hapo. Duke Abuya yule pale mchezaji wa Yanga, Mkenya mwenzangu iko nataka mimi niende nikalinde kwa nyumba yake. Na iko tanilipa hela nyingi mbwa. Eh?
Toka hapa bana, si nikakubarigura mimi. Mwangalie. Sura mbaya.
Na useme nachangia.
Chapa kofi.
Mama, shikamoo.
Mama. Mama. Mama.
Mauzauza, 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 mapenzi mauzauza, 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 mapenzi mauzauza. Nempenda napenda wawili, moyoni anazimio la siri, anaongopea, anaongopea. Kifuani anakubwa dhamiri, anachohitaji yeye tu ni mali ya dhuruma, ya dhuruma. Ukiwa nacho unapenda, ukiwa huna unatenda, unachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unapenda kipenda pengine. Ukiwa nacho unapenda, ukiwa huna.
Mama. Hivi unanifanyia nini mama? Nilishakwambia mara ngapi mimi siwezi kumrithi mke wa kaka yangu. Mama, mimi siwezi kumuoa Semeni, piga ua. Na hilo nilishalikataa toka muda mrefu. Mama, hayo mambo ya kurithi wanawake yanakutoka wapi mama? Mbona unataka kuniforce kitu ambacho hakipo na mimi nilishakukatalia, lakini leo umemleta tena. Hivi mama, mimi najua kaka yangu kilimtoa nini? Najua kilichomuua kaka yangu. Yaani mikosi aliyokuwa nayo yeye nikaichukue niivae mimi. Ni kitu ambacho hakiwezekani mama. Mimi kumuoa Semeni, Ni kitu ambacho hakiwezekani, never ever, full stop. Alafu sasa Semeni amezidi kuharibika. Semeni anafika tu kwa watu bila aibu, anatoa sigara, anawasha, anavuta tu. Mimi nitamweza? Anaweza kuwa mke wa mtu yule? Sikiliza mama, mimi kumuoa Semeni ni kitu ambacho hakiwezekani. Maisha yangu siwezi kumuoa. Alafu mama, mtu yoyote akishaanza kuvuta sigara, kichwa chake hakipo sawa, akili zake hazijielewi, haziko sawa mama. Mimi ninachokimaanisha mama, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Yaani naona unapayuka tu. Yaani kama vile wewe ndo mzazi mimi mtoto, si ndio? Kati yangu mimi na wewe aliyemfyatua mwenzeni nani? Wewe ndo umenifyatua, mimi nimekufyatua wewe. Acha ujinga. Semeni ndio mke. Halafu nilikukatalia kabisa huyu matuntufe wako. Simtaki kabisa mimi. Lakini kumbe bado unaendelea naye. Yaani mimi niletee mkamwana futufutu mimi. Nikakwambia hivi, Semeni ndio wa kwako na utamrithi mke wa kaka yako. Full stop.
Hivi mama, umevurugwa na nini wewe?
Stop. Shut up your mouth. Unapoongea na mama yako shuka. Cool down. Ongea kiustaarabu. Mwana mfwera. Uri mfwera asiwe iwe. Yaani mimi utafata matakwa yangu. Nikasema Semeni ni wa kwako na unatakiwa uende kule Bugabo. Kwenye nyumba ya kaka yako. Ukarithi kila kitu cha kaka yako. Mashamba na mke. Sitaki ujinga. Matuntufe wako simuelewi wala simtambui.
Mama, hivyo unajua unanidhalilisha. Hata watu waliomo humu ndani watanichukuliaje mimi? Hauoni kama watu wataniona mimi ni mjinga nisiyejielewa, yani sina akili kabisa? Yaani mimi nitoke hapa niende Bugabo nikamrithi mke wa kaka yangu? Wewe unafikiri ni kitu kinachowezekana? Mama, hebu naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize na kunielewa. Siwezi. Narudia tena. Siwezi kumrithi shemeji yangu Semeni. Siwezi kuishi naye. Alafu mimi kwenda Bugabo kwa ajili ya huyo mwanamke, nti kwenda. Siwezi. Haiwezekani hiyo. Full stop.
Hey. Kumbe wewe mimi nikanyamaza kimya, sasa unataka kunipanda kwenye kichwa, si ndio? Unipande kichwani mama yako. Tena mimi naweza nikakulaani wewe mtoto. Maana mimi naona kama vile wewe ndio umenifyatua, hata mimi ndio nimekufyatua. Au mimi nikusauria hapa, nikuvuria mimi. Nitasaura nguo zote mimi kama Waswahili wanavyosema, nikuache wazi hapa.
Mama, mambo yanatokea wapi? Nini sasa unachokifanya hicho? Hebu achana na hayo mambo bwana.
Sasa ni hivyo. Semeni ni wa kwako, Bugabo ni kwako. Matuntufe simtaki.
Halo mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi? Umefanikiwa kumpata?
Bado mama, lakini jitihada nazoendelea nazo nahisi zinaweza zikazaa matunda.
Ah, basi sawa. Ukifanikiwa kumpata, naomba umrejeshe nyumbani.
Sawa mama, nitatekeleza hilo. Usiwe na wasiwasi mama.
Aya, sawa.
Semeni bora na waacha hapa, mkae myazungumze, mkae muelewane, myapange vizuri. Sijui mnanielewa? Sitaki kusikia mgono wala nini, hakuna cha kusema nini wala nini. Bora nimekuja vizuri, nimejipanga. Usije ukaanza tena kusema kwamba sina nauli, unatakiwa kwenda kwa kaka yako kukaa. Bugabo na mkeo semeni hivyo. Hapa mimi nimekamilika, nishauza kipande changu cha shamba, pesa ninayo. Ukisema siona nauli, mimi ninayo. Semeni, umenielewa? Asikwambie kitu chochote, unatakiwa muelewane. Nachotaka hapo ni yes na okay. Umenielewa?
Hivi wewe unataka nini hasa kwangu?
Alichokwambia mama yako.
Wewe unajua mama yangu ameniambia nini?
Hiyo sio kazi yangu. Alichokwambia yeye na mimi ndo nakitaka.
Wewe unajua usinichanganye. Yaani usinivuruge kabisa. Wewe unijui ujue. Oho, shauri yako. Nitakukunyunga makofi hapa.
Bora mimi ndo Semeni. Afu wewe kwangu ni mtoto wa mama. Huna uwezo wa kufanya chochote. Hem, jaribu tuone.
Niache bwana.
Mama! Unataka nimwite tena?
Chombo ya kaka Martin. Ila wewe wifi yangu mzuri kuliko hata wifi Mina.
Daima. Hiyo sio kweli. Hivyo humuoni Mina ana nyashi ya kutosha kuliko hata mimi. Alafu wanaume wa karne za sasa hivi wanapenda mtu awe na makalio, yaani wanapenda makalio.
We, usiniambie. Kwa hiyo sisi wenye makalio yameingia ndani kama tunakupa fimbo hatuna soko kwao.
Hapana bwana, mbona wapo wanaume wanapenda mademu wembamba, ila tu ndo ni wachache sana.
Kwa hiyo kaka Martin anapenda yupi kati yao? Mwembamba au mwenye nyashi?
Yaani kuhusu Martin, yeye anasema anapenda sana nyama nyama nyingi yani, kwa sababu yeye sio fisi, kwa hiyo hawezi kula mifupa.
Na unampenda kiasi gani kaka Martin?
Kuhusu kumpenda, yaani nampenda kufa. Hivyo ushawahi kumpenda mwanaume ukajikuta yani huelewi kitu? Kwanza yani nikimuona yani sijiwezi, yaani unajua sijiwezi kwa Martin. Wewe acha tu ya.
Mauzauza, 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 mapenzi mauzauza, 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 mapenzi mauzauza.
Mama, mbona kama umekuja kuniuza mnadani na tayari muuzaji ana bidhaa yake? Bora ana mke wake. Unahisi nina changu pale? Unanikosea sana mama.
Semeni. Yaani najua niko na mtu sahihi. Halafu tena unataka uniangushe. Hem, jiamini bwana. Wewe ni mwanamke unatakiwa ujiamini. Unatishwa na huyu matuntufu. Chifutufutu huyu. Huyu ni kama mkate wa seresi tu. Ukiutumbukiza kwenye chai unayayuka. Hakushindi kwa lolote.
Mama, hii vita ni ngumu sana na silaha ni chache. Unahisi tutashinda kweli?
Narudia tena. Hebu jiamini. Lazima ushinde. Uko na mimi. Watu tushapambana na viesi na viesi. Watu tuliuza ng'ombe mbili kwa kesi ya kuku na tukashinda. Sembuse hii vita ndogo ndogo hii. Hivi unajua mimi nikaitwa nani? Toka umeolewa na mtoto wangu marehemu. Unajua jina langu? Naitwa Cook Master. Say Cook Master. Say Cook Master.
Kuku master.
Tulia. Tutashinda. Vita ni ndogo sana pa kuku. Hebu pasha utu.
Martin, unajua bi mkubwa wangu amekuwa na maamuzi ya kukurupuka sana. Sasa ndo nini kuja kimya kimya wakati mimi hata sijajiandaa kisaikolojia. Alafu tena eti ameniletea na mwanamke. Kiukweli amenivuruga sana.
Ah,
Hatuna budi kumpokea kwa sababu hatujui ni nini kilichomleta.
Wewe unafikiri ni kipi hasa zaidi ya kuja kunipangia maisha yangu pamoja na mahusiano yangu? Yaani natamani nimpatie nauli aondoke hata leo leo.
Lakini
Kiufupi ni hivi, hapa siondoki. Ndio nimefika. Na ndio maana nikaja na begi kubwa nikashona nguo. Kama akili zenu zinawatuma eti nitaondoka leo kesho, siondoki mpaka nachokitaka kitimie. Alafu kwa nini mkae mnijadili mimi? Mnanisengenya nyinyi watoto wawili, mimi mnanisengenya. Wewe mtoto umekaa tumboni miezi 9 kwangu, kanyonya ziwa langu. Alafu leo mnakaa mnanisengenya, mnanisengenya nyinyi watoto wawili mnanisengenya mimi. Mnanisengenya mimi. Wananisengenya mimi nani wewe. Nyamwiza mwanangu ananisengenya. Wananijadili mimi mambo yangu na maisha yako.
Mama samahani, bora nipo ndani.
Mtoto niliyemzaa leo nasimangwa nanyanyaswa. Mtu kabisa ni mwanangu nimemzaa mwenyewe, leo ananinyanyasa ananisengenya kweli. Kweli mimi nimezaa mtoto kaka zangu. Mtoto ni boka. Alisema mama yake. Wanasema nikurudisha tumboni wewe. Wakunisimanga mimi. Unanisengenya mama yako. Inaniuma kweli kweli. Yaani wewe mtoto mimi nilikuzaa tumboni mwangu alafu unanisengenya. Roho ya mamu. Rutashobia. Muganyizi. Dada yenu nateseka. Na chiumba nilichokizaa mwenyewe.
We Kombo, kuna kazi nataka nikupe.
Eh?
Kwa hiyo nataka uliandae ile kabala kwa kwenye kutunza siri. Sijui umenielewa?
Hai. Sasa nitakubalije wakati kitu yenyewe sijui? Je, kama huko nataka kunilisha matango poli kwa kipande hii?
Ninachotaka ufanye kila uwezalo huyu mama nyumba aione chungu.
Mapiano.
Mimi najua wewe ni mwenyeji hapa. Najua ukosi mbinu.
Ah, sikiliza sasa nikwambie. Sawa, iko takubali. Je, wewe iko tanilipa nini?
Kwani wewe unataka nini Kombo?
Eh? Mimi sikiliza nikwambie mambo. Mimi nataka yale mambo ambayo unampa bosi. Mahaba, mapenzi, mabushu, malafidafi.
Hivi kumbe Kombo wewe ni mshenzi eh?
Eh?
Mimi nikuvulie nguo wewe?
Haunivulii na kuvua mimi kama ambavyo iko na kuvua boshi.
Hivi kumbe wewe una adabu eh? Sasa hii nyumba utaiona chungu. Mshenzi wewe, mbwa kabisa.
Hai? Hivi hawa wananionaje mimi hawa? Daima yuko menambia mimi umbwa. Madam yuko nanambia mi mushesh. Namuuliza Daima sasa. Wewe mimi umbwa wa aina gani? Bulldog, umbwa wa polisi, umbwa koko, ile naita sijui nani ile umbwa mwitu, sielewi. Alafu we mama wewe umeatimba, huko umeingia choo ya kiume wewe. Wewe mwenyewe umeanzisha mada mpaka utanipa. Mambo kama yale ukiyapata usiku yale ulali. Mambo tu namna hii.
Chonka bojo.
Yaani sijawahi kuona mburumundu wa choyo kama nyumba hii. Yaani mmeamua kabisa kutenga vyakula mnakula bila kuniita mimi. Hamjui kama na mimi nataka kula. Halafu chakula chenyewe eti wali na maharage. Hivi mngekuwa mnakula kuku, nyie si ndio mngeenda kulia chooni kabisa, tena choo cha nje. Watu tulishakula bana. Tulikula vyakula, tumekula vyuku sisi. Tumekula vitoki, vitongo, peregi. Vyote tumekula. Sembuse wali na maharage.
Lakini mama, si unajua chakula kikiwa kinaachwa wazi kwa muda mrefu inakuwa ni mwiko. Kwa hiyo tukaona bora tuendelee kula. Naomba utuwie radhi.
Wewe unajiamini nini kuongea na mimi? Na unaongea na mimi kama nani? Unanifahamu? Unanijua? Eti mama. Mimi ni mama yako. Tena ukome.
Lakini mama, tambua mimi ni mke halali wa Bora. Mama unanikosea.
Wewe eti mke halali wa Bora. Wewe unjui mke halali wa Bora we? Alafu ukijifanya kuwa kiganganizi we. Ukajifanya uelewi, mbishi. Kitu ambacho nikakufanya wewe hautaamini maisha yako. Nikakufanya utoke damu kama yule mama kwenye Biblia aliyetoka damu miaka 12. Na kama unjui ni yule aliyeshika pindo la nguo ya Yesu. Ukishusha wenzio twara. Wewe unashusha wenzako tunakula. Tena mafanya ramani.
Naomba usiniguse. Wewe ndio unaolilea hili. Mamako ana kazi ya kunikejeli na dharau kila siku. Nimemkosea nini?
Mke wangu, ina maana unataka kuniambia bado tujamzoea? Chakula na mama yangu havihusiani kabisa. Kwa nini unasusa chakula kwa sababu ya mama? Mimi na mke wangu, naomba turudi mezani tukapate chakula.
Bora, naomba uniache. Naomba niache peke yangu basi. Nenda kaendelee kula na mamako asijua thamani yangu. Toka hapo usinikie kiwingu. Wewe ni mwanaume gani usijua thamani ya mwanamke wako? Wewe ni mwanaume kweli umeshindwa kunitetea? Naomba uende. Nenda basi. Nenda.
Bora, mbona umerudi peke yako? Shemeji yuko wapi? Au amesusa kabisa kula?
Mimi naomba tuendelee kula kwa sababu hata chakula chenyewe tayari kimeshaliwa.
Yaani udada wa kazi ana maswala ya mtego, halafu ni ya kizushi sana,
Tatizo anaweza kuifanya A ikawa B na B ikawa A. Unatakiwa kuwa makini naye sana. Ikiwezekana, weka mipaka kati yenu.
lakini maneno yake yana mashiko sana. Yaani ni kama mtu ambaye ameficha siri sehemu fulani hivi, sasa anataka kuifufua.
Hekima bora ni kukaa kimya. Endapo unaona mtu anataka kufufua makaburi, atakuathiri kisaikolojia. Umenielewa Rai?
Bado umeniacha njia panda sana Martin. Hebu nifafanulie vizuri, maana sijakuelewa bado.
Ni vigumu sana kumwomba mshauri mwizi aliyewahi kukuibia, ikiwa bado anatamani kukuibia tena. Usichote akili na mtu aliyefeli hata kabla hajafeli.
Yes baby. Hebu toka hapa nje mara moja.
Nakuja.
Hey, ya nishatoka kuoga tayari.
Niambie mpenzi wangu.
Nimemisi sana penzi lako.
Najua Raya, ila bi mkubwa ndio amekuwa kikwazo sana. Niko naye hapa, kuna vitu tunaviweka sawa. Kata simu mara moja, tusije tukayatindinganya kipenzi changu.
Martin, kwa kipindi hichi nahitaji sana faraja yako. Ndoa yangu haina furaha kabisa. Bora na mamake wananyima sana amani. Natamani hata tutoroke.
Sikia Mina, usiache hisia zikuongoze kwenye kuamua hili jambo. Tumia akili za mchana na si za usiku.
Nilikuwa natamani turudishe jana yetu kuwa leo yetu.
Ah, Bosh Martin. Bosh, yuko nakwambia kitu kimoja. Huna mbambamba. Eh? Bosh. Mi mbona naona hapa mambo sielewi elewi tu hapa, mnaniacha kwa njia ya panda. Naona vice versa. Eh? Aliyekula jana leo iko nakula mtu mwingine. Eh? Eh? Ah, kumbe sina shibilia. Shishi makomando iko mefundishwa kuweka hela.
Hicho kiasi nilichokupa kitasaidia kufunga mdomo wako.
Mapiano.
Sitaki hicho ulichokiona nikisikie kwa mtu yoyote. Umenielewa Kombo?
Yes, nakuelewa. Lakini hii sio rushwa, hii taklima. Mimi lazima nifunge mdomo yangu. Mtu yoyote ambaye iko na shariti hela kwa dunia, huyo anatakiwa kufa kabisa. Mimi hapa unipe hela halafu nikatae kunyamaza kimya eh?
Mbona kama mipango yangu inataka kufeli? Kila ninapotaka kutimiza lengo, vikwazo vinaibuka. Au nirudi kwenye mipango ya Kombo? Hapana, nitaonekana nimefeli. Nitapambana tu, hakuna wa kunishinda humu ndani. Nitawakomesha.
Wait. Bosh. Bosh Martin. Iko mgeni kwa kipande hii.
Wewe ni nani yake daima?
Mke wangu kiongozi.
Hai. Mapiano.
Mruhusu ingie ndani.
Hai. Una bahati. Boshi wangu mimi namjua yule Kaushu kama dagaa. Dagaa wenyewe wamekimbia kwa muji, imebaki Kaushu peke yake. You are welcome.
Mauzauza, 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 mapenzi mauzauza, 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 mapenzi mauzauza. Nempenda napenda wawili, moyoni anazimio la siri anaongopea, anaongopea. Kifuani anakubwa dhamiri, anachohitaji yeye tu ni mali ya dhuruma, ya dhuruma. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, unachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unapenda kipenda pengine. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, utachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unapenda kipenda pengine. Usaliti wa mapenzi, kuwa mbali nawe siwezi, unajua, unajua. Basi